Nyoka alimdona kuku na sumu ilipokuwa ikichoma mwili wake, alikimbilia kwenye banda lake kutafuta hifadhi. Lakini kuku wengine walimfukuza kwa hofu kwamba sumu hiyo ingeweza kuwaambukiza. Akiwa na maumivu makali, kuku aliyejeruhiwa alitambaa polepole akilia kwa uchungu. Sio kwa sababu ya kung'atwa, bali kwa ajili ya kuachwa na kupuuzwa na familia yake pale alipowahitaji zaidi. Akaondoka akiwa na homa kali, akiburuta mguu wake uliokuwa dhaifu, akiwa mnyonge mbele ya usiku wenye baridi kali. Kila hatua aliyopiga, machozi yalidondoka. Kuku waliobaki bandani walimtazama kwa mbali, wakimwona akitoweka kwenye upeo wa macho. Baadhi yao walisema, "Acha aende, atakufa mbali na sisi." Na hatimaye alipofifia machoni pao na kupotelea mbali, wote walikuwa na uhakika kuwa alikuwa amekufa. Baadhi yao hata walitazama juu angani wakitarajia kuona tai wakiruka. Muda ukapita. Baada ya muda mrefu, ndege mdogo wa rangi nzuri alifika bandani na kutangaza, "Dada yenu yuko hai na anaishi ndani ya pango mbali na hapa. Alipona, lakini alipoteza mguu wake kwa sababu ya kung'atwa na nyoka. Anapata shida kutafuta chakula na anahitaji msaada wenu." Kuku wote walikaa kimya kwa muda. Kisha visingizio vikaanza. Siwezi kwenda, nipo bize nataga mayai. Siwezi kwenda, natafuta mahindi. Siwezi kwenda, ninawalea vifaranga wangu. Mmoja baada ya mwingine walikataa ombi la Kidege. Kwa huzuni, Kidege akarudi pangoni bila msaada wowote. Muda ukapita tena. Baada ya kipindi kingine kirefu, Kidege alirudi, lakini safari hii akiwa na habari za uchungu. "Dada yenu amefariki. Amefariki peke yake ndani ya pango. Hakuna aliyekuwa wa kumzika wala wa kumlilia." Papo hapo, mzigo mzito ukawaangukia kuku wote bandani. Majuto yakaenea kama moto wa nyika. Wale waliokuwa wakitaga mayai waliacha mara moja. Wale waliokuwa wakitafuta mahindi wakaacha mbegu chini. Wale waliokuwa wakilea vifaranga wao wakawasahau kwa muda. Majuto yalikuwa makali kuliko sumu yoyote. Kwa nini hatukuenda kabla? Waliulizana kwa sauti za huzuni. Bila kujali umbali au uchovu, wote waliondoka kuelekea pangoni wakilia na kuomboleza. Sasa walikuwa na sababu ya kumwona, lakini ilikuwa imechelewa. Walipofika pangoni, hawakumkuta yule kuku. Badala yake walikuta karatasi yenye maneno yaliyoandikwa kwa wino wa huzuni. Katika maisha, mara nyingi watu hawavuki barabara kukusaidia ukiwa hai, lakini wanavuka dunia nzima kuja kukuzika ukiwa umekufa. Na machozi mengi kwenye mazishi si ya huzuni, bali ni ya majuto na lawama za nafsi.